Si mwandishi wa habari.
Eh.
Zile tuzo wamepokea wasanii wengi.
Kapokea mpaka na Basata shehe.
Simuona wamepokea wasanii wengi tuzo. So wameshinda tuzo wasanii wengi.
Eh.
Ni msanii gani ameposti?
Afrika nzima. Wengi.
Yupi?
Wengi wa wasanii wa South Africa.
Kwani shida ni kuposti Baba Levo?
Wa South Africa. Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu.
Ongea tu, ongea tu, ndio kuna waandishi hapa.
Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kama anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema yataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua si hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wameposti. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize hiza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani.
Kwani kuto
Hivi unaelewa?
Wewe unahisi nini?
kuposti ndo
Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake.
Lakini Diamond anazo pia, alishawahi kupost I think
Kwa hajaposti Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kuposti, vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya, au sio bana?
ashawahi kupost nyuma.
Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, eh?
Kina Burna Boy. Alikuwa nani? Harmonize na kina Burna Boy pale.
Ati Omega kamkalisha Burna Boy. Hivi unajua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa kwenye hata kwenye kula hapa Swahili Restaurant.
Lakini Baba Levo kwenye hilo hilo Baba Levo inaonekana inaonekana kama ni dhihaka kwa baadhi ya wasanii wengine wakichukua tuzo kama hamu appreciate.
Eh. Mm.
Mfano mmoja wapo,
Eh.
msanii Rayvanny alionyesha furaha sana kuona wimbo ambao amefanya na Maluma umekuwa kwenye album ambayo imekuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Grammy, na yeye akaposti kwa kitu kikubwa, kwa sababu hamna msanii wa Kitanzania ambaye amekuwepo hata kile alichokuwepo yeye.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm. Eh.
Lakini mkubwa wewe, ilionekana kwenye akaunti yako kwanza ulicheka sana pale kwenye comment,
Mm.
Unasema tutaona.
lakini pia ukaja ukaposti post ambayo una dhihaki fulani hivi.
Ah, unajua shida ni wewe unaunganisha vitu. Mimi na Rayvanny utakuja kusababisha niwe bure. Sababu mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
Mwaka mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzuru tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy.
Mbona tunasikia kwa Harmonize huwa unaokota Baba Levo?
Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo, siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa wa kwanza. Wa kwanza yupo Nandy.
Eh?
Nandy. Kuna msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka jana, mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki album.
Alipewa tuzo,
Alipewa unapewa ile
Grammy.
certificate.
yes, ukishinda.
Okay, sawa. Okay.
Huyo wa kwanza.
Tukubaliane na Rick Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Puerto Rico na Kilatini wale.
Latini.
Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo?
Hayupo kwenye Mama Tetema.
Hamna cha kusema remix.
Hayupo.
Tetema ni ya nani?
Hayupo.
Sawa.
Maluma angeionea wapi?
Hii ni remix ya Diamond yumo.
Bila Diamond kusupport.
Tumalize Baba Levo, tumalize.
Lukuga yumo.
Sawa.
Hayupo.
Baba Levo, tumalize kwenye hilo.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo. Kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini nini.
Tumalize. Sasa
Yesu ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma akaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB.
Maana wanalazimisha.
Ni WCB, so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB.
Lakini kwenye Mama Tetema hayupo.
Sasa hayupo kwenye collab ile ya Mama Tetema.
Kwenye collab gani? Kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo, anashangilia eti yeye ndo kamtengeneza.
Kubali kwamba hayupo kwanza kwenye ile ngoma.
Kwenye nini? Kwenye Tetema yumo hayumo?
Mama Tetema hayupo.
Hayupo Mama Tetema.
Mama nini?
Mama Tetema.
Kwenye Mama Tetema ni Maluma ameamua kuchezesha ili kuepuka mambo ya copyright.
Okay, sawa. Okay, sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua.
Si ameshatoka WCB?
Ina ubaya gani hiyo?
Si ameshatoka?
Hiyo ina ubaya gani?
Si ameshatoka?
Lakini hata ukitoka si unakuwa, kwani ukihama kwenu ndo unabadilika kutoka kwenye mtoto wako?
Ah ah, wewe ukiachana na mke wako bado anaendelea kuwa mkeo.
Nani?
Mkeo.
Kama nishamzalisha matoto.
Ali, sikia basi.
Baba Levo, una hapa kwenye issue ya Harmonize umekiri wewe mwenyewe hapa leo na hii itaenda kubaki.
Mimi na moja, mimi
Sawa.
Anakupa fedha. Lakini unamponda.
Harmonize nikikutana naye, nakutana naye tuwe kwenye kasino wapi wapi, tukikutana ananikubali jamaa yake, ananitupia 500,000 milioni, tuna nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewi.
Sasa mbona lakini humuongelei positive sana? Yaani umekuwa ukimuua
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
especially kwenye mafanikio yake ya muziki. Bado
Yapi ambayo nimeongelea negative?
hata hizo shinda tuzo
Hizi tuzo ni ndogo. Eh bana, nitakupiga.
Dogo, dogo vipi?
Hizi tuzo ni ndogo.
Diamond alikuwepo.
Hizi tuzo ni ndogo.
Lukuga alikuwepo.
Si kama unanielewa.
Kwenye kipengele Lukuga alikuwepo.
Nisikie nikwambie huko.
Eh.
Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu, mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu.
Eh. Anzisha, anzisha tushangilia.
Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni sawa sawa tu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano sio niko Swahili Restaurant wananipeleka China. Taanzisha tuzo nikiwa China.
Sawa.
sawa,
Wasanii watakuja kupokelea China.
mimi na swali moja.
Kanisa usienda kumpokea airport na anakutoaga fedha na Harmonize.
Nani? Siwezi kupokea utoto huu wewe. Huo ni utoto.
Mbona pesa unapokea?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate watu wa kumpokea.
Tutaenda.
Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa.
Atapata.
Lakini Mwijaku atakuwepo.
Nani?
Yeah.
Sasa Mwijaku ni international, unaongelea mtu ambaye
Sawa, mimi na swali moja. Jamani, na swali na mimi niulize. Baada ya Diamond kushinda tuzo ya MTV EMA, ulimposti mheshimiwa Mwana FA, ukataka ampongeze Diamond kwa sababu pengine kuna watu wanahisi hawa watu wawili kuna kipo sawa, labda hakuna maelewano.
Yeah. Yeah.
Nadhani sikuona kama FA aliposti jana kupitia Insta story ya FA alimposti Harmonize na kumpongeza baada ya kushinda tuzo hizi tatu. Wewe before ulitaka amposti Simba lakini hakuposti, jana amemposti Harmonize.
Yeah.
Aliposti Insta story.
Aliposti Insta story.
Aliposti Insta story.
Nisikie nikwambie.
Zote zimekusia sasa story.
Okay, basi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwana FA ni mwanamuziki mwenzetu na anaujua ugumu wa kupata tuzo. Kwa sababu yeye hajawahi kupata hiyo tuzo ya Afrika ya nini. Sasa hivi ni waziri, tunamheshimu kama naibu waziri na mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu. Kwa nikimwambia namwambia kwa sababu ana karata ya wanamuziki ndani yake. Kwa nikimwambia Mwana FA kwamba hata kama hii Harmonize kama yeye ame appreciate kama ni tuzo kubwa, anatakiwa aweke pale mbele. Insta story ni kama vile yani wale wanitolee kelele. Sio kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo hiyo haina umuhimu.
Haina nguvu.
Mbona Lukuga anakupostigi wewe kwenye Insta story?
Ukiona Lukuga ananiposti mimi kwenye Insta story, ujue huo wimbo ni wimbo ambao nimeufanya mimi mwenyewe.
Hata kama na wewe.
Lakini kama nimefanya naye yeye, njoo hapa nikuoneshe page ya Lukuga akiwa ameweka pale mbele wimbo wangu wa Amen.
Sasa mbona hiyo sio tuzo ya Mwana FA, ni ya Harmonize. Sasa kwa nini aposti kama Lukuga anakupongeza?
Yes, ndio maana yeye ni waziri wa sanaa na michezo.
Amepongezwa na wizara.
Wizara inampongeza yeye kama waziri ambaye ni mwanamuziki, anatakiwa kuonyesha kwamba bana, sasa tangu ameingia kwenye sanaa, kwenye hiyo wizara, au vijana wanashinda matuzo na mambo yamebadilika, lazima aonyeshe.
Sio wizara.
Na mimi nasema, unajua tukiongea hapa unaona kama ni utani, lakini kama atakuwa anafanya hivi vitu vya Insta story na kila kitu, kwa mfano angalia alichokifanya hapa kwa kina Mbosso, Whozu na Billnass. Wamekata rufaa, wamefika kwake, kaona, ameangalia, kaona hawa vijana wanatakiwa kupata riziki, rufaa yao imetiki, wamelipa tu fine, lakini wanaweza kuendelea kufanya kazi. Haya ndio mambo tunataka Mwana FA afanye, na sio kusapoti ujinga. Kama kuna sehemu mtu kafanya vitu vya hofu, kwa mfano Mbosso kaninuzi sana ile video, news sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa niko upande wa Basata kwenye ile video, muonekano wake na nini na nini, ilitakiwa itengenezwe mfumo, ile video inaonekana usiku, umeelewa vizuri, japokuwa ni acting, lakini Mbosso aliniuzi sana, umeelewa vizuri.
Inaonekana
Kwa hiyo hii nyundo alopigwa Mbosso hii ni sawa, alipe hela za watu ili aache ule uhanango aliofanya mle ndani. Umeona, hatupingi kila kitu.
wanasema lakini wasanii kuadhibiwa mara rufaa zinakatwa baada ya muda mfupi, kama bado itawalemaza watakuwa wanarudia rudia makosa, mtu
Rufaa inaruhusiwa hata mahakama. Ukifungwa leo, kesho unakata rufaa, unarudi mahakamani tena. Kwa nini yani kwa wasanii ndio rufaa iwekwe ndefu? Wewe naye mtu tolee kelele nawe video bana.
Baba Levo, ningependa kufahamu hii Swahili Restaurant platform kubwa ambayo itakuwa inapatikana China na Dubai. Wewe ni msanii, utaitumiaje kupromote muziki wako?
Tunatengeneza mfumo ambao utawafanya hata wasanii wakienda kufanya mashow huko wakitaka chakula wapate chakula ambacho ni cha nyumbani. Lakini pia tutawa invite wasanii, tutasafiri. Mimi umesema naitumia kidogo, ameshakwambia atanisafirisha kwenda China. Ukifika China hata kufunga minyororo kwamba.